Tunapeleka watoto wetu Meru, Nyeri mpaka Mombasa kusoma Teacher Training College. Mimi, I have talked to Ministry of Education and I really want to thank the minister and the PS that they have accepted for us to build a teacher training college in Marsabit. And the director of education and his deputy have agreed to make sure that they midwife that college by 2026 we'll have a teacher training college in Marsabit. And to that end, I've already put, with consultation of the CDF committee, we are going to put in 30 million to start that project. Jambo lingine ambaye lazima tuelezane, shule ni mahali ya kusawasisha. It is where the poor come, the rich, the clever one, the not so clever, to begin life. And for that reason, what I want from our teachers, whether you are in primary, whether you are in secondary, I want to ask of you, if the government of Kenya is putting so much effort, so much resources into education, we also must be told what is the end product, that is performance. Our children must be able to access all the universities, all the courses, because it is not a favor, it is their grade that must take them to the right courses. Kwa hivyo mpira mumenirushia, nimewarushia. Kwa hivyo matokeo ndio tunangojea. Hii serikali ya William Ruto, serikali ya President William Ruto, sisi wengine tunajisikia hiyo ni serikali yetu, eh? Sisi ndio tumejenga hii serikali, na iko watu ambaye wanacheza hapa na pale, hapa na pale, eh? Na wanapatia wananchi propaganda. Oh, hii serikali hakuna kitu inafanya, hii serikali ina promise, hii serikali ina promise. Wacheni niwaambie nyinyi watu ya Marsabit na watu ya Saku, hakuna serikali duniani haiwezi kupromise ama haiwezi kuambia wewe nitakufanyia jambo fulani kesho, sababu pesa ya serikali sio kitu unatoa kwa sanduku unafanyia kazi. So the government must make a promise so that inakupatia tumaini ya kuishi. Lakini tangu nizaliwe, tangu niwe mtu mzima, ile serikali nimeweza kuona vizuri ni serikali ya Mzee Moi, Mzee Kibaki, ya Uhuru Kenyatta, sasa ya Ruto. Hii serikali ya Ruto ni serikali ya kwanza watu wanaanza kusema baada ya 2 years, kwa nini hii haijafanyika, kwa nini hii haijafanyika? Na hizo zingine hata miaka 5 ama miaka 10 watu hawako wanauliza. This is the first government mimi nime experience, wakati unaenda kwa ofisi kuuliza kitu unapewa jawabu na utaambiwa hiyo kitu inafanyika, na hiyo kitu kweli inafanyika. Tangu 2019 tumekuwa tunatafuta ile sub county ya Sagante Jaldesa tangu 2016-17, na ni kama tulikuwa tunaongea kwa ukuta.
But DCC anaweza kuconfirm saa hii hiyo mahali imejengwa na miezi 4. Saa hii iko ofisi ya DC, ofisi ya education, mahali ya watu kuishi almost 70%. Hata kesho ukifunguliwa hiyo ofisi inaweza kufanya kazi. Kwa hivyo sisi tumekuwa hii Kenya na tunajua wale watu ambaye wanataka kukuharibia wanasema kitu fulani haifanyiki hivi, kitu fulani inafanyika hivyo. Sisi hatuongozwi na TikTok ama propaganda. Sisi tunaongozwa na ukweli na tunatembea hiyo ukweli mpaka tuachieve ile objective ambayo tunataka.